Siku ya leo na jana tumekuwa na mkutano ya kuhamasishwa juu ya chanjo ya watoto ambayo ni haki yao ya kikatiba na haki yao ambayo Mwenyezi Mungu vile vile amewapa, na vile vile mambo ya lishe bora. Tumekuwa na wataalamu kutoka idara ya afya ambao kwa hakika wametuelezea kwa urefu na mapana hali ilivyo sasa.
Today we are here in Isiolo to sensitize religious leaders on matters nutrition and immunization. This program has been supported by UNICEF and the Ministry of Health with the aim of sensitizing and building capacity of religious leaders as a key promoters and champions of immunization and nutrition within Isiolo.
Okay, I'm Agatha Julius, working with the Ministry of Health at Isiolo County Referral Hospital as Health Record and Information Officer. I would like to talk about the HPV vaccine, which is given to girls 10 to 14 years of age. Please, I would like to tell you, the church leaders and the community, to take girls to get vaccinated, and also other women to go for screening at all the facilities in Isiolo which offers the screening. We have so many facilities where our healthcare workers are trained to do the vaccine.
Hii ni habari ya Headmaster Networks. Unatazama Headmaster Networks. Hii ni habari ya Headmaster Networks.
Wakazi wa kaunti ya Isiolo haswa walio na wasichana walio kati ya umri wa miaka 10 na 14 wameombwa kuwapeleka watoto hao ili kupokea chanjo dhidi ya virusi vya HPV vinavyosababisha saratani ya mfuko wa uzazi, yani cervical cancer. Kulingana na Agatha Julius kutoka Wizara ya Afya, amesema kuwa idadi ya watoto waliopokea chanjo hiyo katika kaunti hii ya Isiolo ni ya chini mno.
I'm Agatha Julius, working with the Ministry of Health at Isiolo County Referral Hospital as Health Record and Information Officer. I would like to talk about the HPV vaccine, which is given to girls 10 to 14 years of age. Please, I would like to tell you, the church leaders and the community, to take girls to get vaccinated and also other women to go for screening at all the facilities in Isiolo which offers the screening. We have so many facilities where our healthcare workers are trained to do the vaccine, the screening, and also the vaccination is given to the girls age 10 to 14 years of age. According to the data that we have, the uptake has been minimal. People are not actually utilizing the vaccine, which is very important to them. So I would urge you to go for the screening and also for the vaccination for the young girls.
Kwa majina naitwa Kaltuma Abdullahi, ni daktari wa nutrition, nafanya Isiolo County Referral Hospital. Leo tuko hapa kusoma ama kuhamasisha watu kuhusu mambo ya chanjo na lishe bora. Lishe bora ni muhimu sana kwa mama mjamzito kutoka wakati anapata ujauzito mpaka anapojifungua na pale mtoto anapozaliwa mpaka afikishe mwezi 6. Ni muhimu mtoto anyonyeshwe kwa mwezi 6 bila kupewa kitu chochote. Kwa sababu gani tunasisitiza apewe maziwa ya matiti peke yake kwa mwezi 6? Kwa sababu maziwa ya matiti ni muhimu sana kwa mtoto. Kwa hiyo mwezi 6 inasaidia kuzuia magonjwa, inasaidia ukuaji wa mtoto kiakili na hata kukua kimwili, inasaidia hata upendo wa mama na mtoto, na inazuia madhara mbalimbali kutoka huyo mtoto anapokuwa. Na pale anapofikisha mwezi 6, tunawahamasisha wamama ama community yetu Waanzishe kitu inaitwa complementary feeding, hiyo kupatia watoto chakula na pia bado kunyonyesha, kuendelea kunyonyesha kwa mwaka 2 ama zaidi. Chakula bora ni muhimu kwa huyu mtoto ambaye anaanzisha chakula kwa miezi 6, kwa sababu anapofika mwezi wa 6, maziwa ya matiti peke yake haitoshi huyu mtoto kwa ile ukuaji yake, kwa sababu anahitaji other nutrients, ile virutubisho ambayo tunapata kutoka kwa chakula, ndio huyu mtoto aweze kukua vizuri katika maisha yake. So hiyo nutrition is very important, ni muhimu sana kwa huyu mtoto kwa ile 1,000 days, ile siku 1,000 ya mtoto kutoka wakati ule mama anapata ujauzito na mpaka huyu mtoto afike mwaka 2. Na tunahamasisha community yetu na tunawatakia community yetu waangalie lishe bora na chanjo kwa mtoto kabla hajafikisha ile mwaka ya 5 na kwenda zaidi.
Ni wito ambao pia umetiliwa mkazo na viongozi wa kidini kutoka kaunti hii wakiongozwa na Askofu Stephen Kalunyu na Sheikh Ahmed Set.
Kwa majina naitwa Ahmed Set, mwenyekiti wa Interfaith Network Isiolo. Siku ya leo na jana tumekuwa na mkutano ya kuhamasishwa juu ya chanjo ya watoto ambayo ni haki yao ya kikatiba na haki yao ambayo Mwenyezi Mungu vile vile amewapa, na vile vile mambo ya lishe bora. Tumekuwa na wataalamu kutoka idara ya afya ambao kwa hakika wametuelezea kwa urefu na mapana hali ilivyo sasa. Na baada ya kongamano kwa pamoja tumekubaliana ya kwamba tumeanza kujipanga ya kwamba viongozi wa dini katika makanisa, katika misikiti, katika madrasa, katika duksi, katika Sunday school na Sabbath school, pamoja tukishirikiana na washikadau wengine tutaanza hamasisho ya kuhamasisha wazazi kuhakikisha ya kwamba watoto wao wamepata chanjo ili kuweza kuwakinga na magonjwa ambayo tunaona imeweza kuua watoto wengi. Kulingana na yale ambayo takwimu ambayo tumeona, bado kuna haja kubwa ya uhamasisho, na hii inatupa mwelekeo ya umoja ili kuweza kuokoa maisha ya watoto wetu ambao ni watu ambao tunawategemea katika maisha ya baadaye.
Kwa majina ni Halima Dida, mimi ni Chair Lady Isiolo Women of Faith. Ningependa kuzungumzia umuhimu wa chanjo ambayo inapeanwa kwa wasichana kati ya umri wa miaka 10 mpaka miaka 14. Na umuhimu wa chanjo hii ni kwamba inasaidia kuweza kukinga ama ile kufanya prevention ya cervical cancer. Sababu muhimu ambayo tumeweza kuzungumzia chanjo hii siku hii ya leo ni kwamba ile uptake ya hii chanjo iko chini sana katika kaunti yetu, na kwa hivyo tumeona kama washikadau na viongozi wa dini, wakina mama na vijana, ni muhimu tuweze kuhimiza jamii yetu na kuweza kuelimishana na kuweza kupeleka hii injili kila mahali kwamba tuhakikishe wasichana wetu wanapelekwa kupata hii chanjo. Na umuhimu wa chanjo hii ni kwamba sababu ya kupeana chanjo hii kati ya miaka 10 na miaka 14 ni kwamba wasichana wa umri huu wanakuwa bado hawajapata ile exposure, kwamba hawajakuwa active in issues of sexual matters. Kwa hivyo hii umri ni important sana, tuhakikishe sisi wazazi wa mama, hata wazee, akina baba, tuko na jukumu kama familia kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata hii chanjo, na tuhakikishe hiyo umri isipite, sababu ikipita ile umri ya miaka 10 na miaka 14, hiyo chanjo haitaweza kusaidia ama hawataweza kupewa ile chanjo. Ila wakina mama itabidi wawe wanaenda kila mwaka ile annually kufanyiwa ile cervical cancer screening. Kuna screening ambayo unaweza kufanyiwa kuhakikisha kwamba kuonekana kama pengine uko na chemichemi ama zile pengine viini ambazo zinasababisha ile saratani ya nyumba ya kizazi.
Tupasane habari ambayo ni age appropriate, na vile vile tumeahidi kwamba kama viongozi wa dini pia tutakuwa pia tunafikiria vile ambavyo Tutatumia sehemu zetu, our religious institutions, kama centers for rescue, centers for protection, mpaka wakati ambapo tutakuwa na sehemu protection centers ama rescue centers ambayo ni za serikali. Vile vile tutaendelea kuhimiza serikali ya jimbo na serikali ya national government kuwa na policies ambazo pia zinatusaidia kufanya mambo haya, kwa sababu mara nyingi unaweza kuwa unafanya mambo lakini inakuwa nje ya sheria, na kama iko nje ya sheria itaweza kupata ufadhili tu.
Waliyesema hayo baada ya warsha ya siku 2 iliyoandaliwa na Baraza la Muungano wa Kitaifa wa Dini Mbalimbali, yani Interreligious Council of Kenya, ikiongozwa na Linus Kigai.
Kwa majina naitwa Linus Ndigai, the Acting Executive Director for Interreligious Council of Kenya. Today we are here in Isiolo to sensitize religious leaders on matters nutrition and immunization. This program has been supported by UNICEF and the Ministry of Health with the aim of sensitizing and building capacity of religious leaders as a key promoters and champions of immunization and nutrition within Isiolo. This is a project that aims to build capacity of religious leaders and members of their congregation on the need for immunization for the children and even for the adults. And with that in mind, all the religious leaders here and those who are not here will have the capacity to sensitize, to train their members of congregation, their members of the community, and pass the correct messages, correct information on why immunization is important, on why proper nutrition is important.